Umaskini ndio chanzo kikubwa cha watahiniwa wengi waliofanya KCPE mwaka jana kukosa kufika shuleni hadi sasa. Haya yamebainika huku serikali ikiendeleza msako wa wanafunzi hao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Kwa siku ya pili mfululizo wiki hii, juhudi za kuwanasa na kuwapeleka shuleni wanafunzi waliokosa kuripoti hadi sasa ziliendelea. Katika kaunti ya Kwale ambayo ni moja ya kaunti zilizoshuhudia idadi ndogo ya wanafunzi waliofika, wazazi wenye watoto kama hao walitakiwa kushiriki kikao na maafisa kutoka Wizara ya Elimu pamoja na machifu kujadili mustakabali wao. Na hapa ukosefu wa karo na fedha nyingine za kutumia shuleni ukaonekana kuwa tatizo kubwa.
Kwa nimeitwa Mvindeni, lakini Mvindeni imeshindikana kwa sababu ya fare ya kwenda kule. Hasa shule ambayo wamesema waendelee ambayo iko karibu na wewe. Hasa mimi nime decide kuwa nitaenda hapo Madago, hiyo Madago Seko nitaenda hapo karibu na nyumbani.
Mimi vile ilikuwa uwezo sina, naye mwenyewe aliponiangalia, aliponiona kwa sina uwezo, akaniambia hata mama usijisumbue, mimi niache tu nikae. Niliposikia huu nani ndo nikaona nije nisikize.
Tumerekodi kulingana na shule na nimewaambia saa 2 kamili kila mzazi na mtoto wake awe kwa geti ya shule, na nitagawanyana na my assistants.
Katika kaunti ya Bungoma, wanafunzi 3600 bado hawajulikani walipo. Machifu wakijaribu kujua walipo watoto katika kaunti ya Bungoma, ikiwa ni moja ya kaunti ambazo zilishuhudia idadi kubwa ya wanagenzi waliojifungua au kuwa wajawazito wakati wa mitihani ya KCPE mwaka jana. Nyingi ya familia zinazopatikana kwenye hali hiyo zimelalamikia hali yao ya uchochole na kuomba serikali kuwanusuru. Hata hivyo, Wizara ya Elimu imeshikilia kwamba serikali tayari inawalipia wanafunzi karo na hasa wale wa shule za kutwa, ila ikadokeza kwamba itawatambua baadhi ya wanafunzi wanaohitaji msaada huo kwa sana na kuwasaidia kupitia njia tofauti ikiwemo ile ya Jomo Kenyatta Foundation. Wanafunzi wametakiwa pia kujaza na kupokea fedha kutoka CDF. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.